Assalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, kina mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nimekuja na somo kali sana. Leo nitaenda kuzungumzia kuhusu somo la kumleta mpenzi ama kumleta bwanako pengine kama amechukuliwa. Na leo nitaenda kuelezea zaidi. Nimeandaa yani jinsi vile mimi nafanya kazi, lakini nimeandaa njia ambayo nitaenda kuwaelezea vile unaweza kumchukua bwanako pengine kama amechukuliwa na mke mwingine, ama kama wewe ni mume mke wako amechukuliwa na bwana mwingine. Sasa leo nimejaribu kutafuta njia ya rahisi na natumai pengine mtaweza kunielewa. Sasa unajua ile kitu ambayo watu wengi huwa hawaelewi, wakati unakuwa kwa mfano kama wewe ni bibi, bwanako amechukuliwa na mwanamke mwingine, huwa ile kitu iko ni kuwa huwa wengi wanakimbilia kwenda kutengeza malimbwata, lakini huwa hawajui yule mwanamke mwingine naye amekaa namna gani. Kwa sababu mtu akikuchukulia bwana huwa pia mwenyewe pia huwa amejikinga. Sasa unakuta wakati wewe unapokwenda kufanya dawa zako huwa hazishiki. Maanake kule pia amejitengeneza. Na hii inaongelea kwa jumla, kwa wanawake na kwa wanaume. Sasa leo nimeandaa njia hapa na nitaanza kuwaelezea moja baada ya moja. Sasa wajua hata katika vita, kama unataka kupigana na adui, lazima ujue kwanza yule adui ana vifaa gani ambao anapigana navyo. Sasa kifaa chetu cha kwanza tutaenda kutumia hapa katika kumvuta sasa yule mwanamume, nitaenda kuzungumzia sasa kama kwa mwanamke umechukuliwa bwana. Sasa kitu ya kwanza ambayo tutaenda kufanya katika huyu bwana, tutaenda kwanza kutegua kinga ya yule mwanamke. Maanake yule mwanamke akichukua yule bwana huwa amejikinga. Sasa njia ya kwanza ambayo tutaenda kufanya, tutaenda kutegua kinga ya yule mwanamke. Kwa hivyo kama kuna wanawake hapa na kina wanaume pia ambao mmefanya mambo kama hayo, mtanisamea kwa leo. Lakini leo nimeombwa sana na watu wengi ambao wanalalamika kuwa wengine wamechukuliwa mabwana zao, wengine mabibi wamechukuliwa na mabwana wengine. Sasa hii video ni yao. Kwa hivyo kitu tutaenda kufanya hapa, tutaenda, kuna katika video yangu ya mbeleni nimezungumzia kuhusu kuna hawa malaika ambao wanaitwa malaika wa ghadhabu. Malaika wa ghadhabu hao ni malaika ambao wanaletanga majanga kwa watu. Si wale, kwa sababu watu wengi mnajua tu malaika huwa wanaleta mambo mazuri. Hawa ni malaika wa kuadhibu. Sasa katika hii nani yetu ya kwanza ambayo tutaenda kutumia mmoja wa malaika wa ghadhabu, ambaye huyu kazi yake huyu ataenda kutegua kinga endapo yule mwanamke atakuwa amejikinga, ama ataenda kutegua dawa zile yule mwanamke kama kwa mfano atakuwa ametengeza mambo yake kwa yule mwanamume, ataenda kutegua, ama kwa mwanamke ataenda kuzitegua. Na malaika anayetumika hapa katika hii kazi anaitwa Teyagra. Anaitwa Teyagra na wa pili anaitwa Esatario. Sasa hawa kazi yao ni kutegua kinga katika yule mtu ambao unamkusudia. Alafu sasa tukishamaliza hapo sasa tutaenda sasa kuweka uadui kati sasa ya yule mtu wako ambaye amechukuliwa. Kwa mfano kama ni mke wako na yule mwanamume, tutaweka uadui ili wale wakosane, wapigane. Alafu sasa na katika hii kazi malaika anayetumiwa hapa anaitwa Shameyel. Shameyel naye huyu kazi yake kubwa ni kuleta uadui. Kuleta uadui kati ya watu wawili ama hata zaidi. Lakini kwa leo tunaenda kumtumia katika hii kazi kwa sababu leo tu nimesema nitaenda tu kuelezea moja baada ya moja jinsi ya kuleta mwanamume wako katika mapenzi yako, katika ndoa yako, na ndio naelezea. Sasa tukishamaliza kuweka uadui kati ya huyu bibi na bwana ama huyu bwana na bibi, sasa tutaenda kwa nani ya tatu. Sasa kazi yetu ya tatu itakuwa tutaenda kutumia jini pia wa kuleta ghadhabu. Kuna kuwa na jini pia wa kuleta ghadhabu. Kuna majini ndio, lakini wako na kazi tofauti. Sasa hawa kazi yao special ni kuleta pia ghadhabu. Kuna malaika wa ghadhabu na kuna majini wa ghadhabu.
Na sasa katika kazi hii tutaenda kumtumia jini ambaye anaitwa Ekaseyel. Na huyu Ekaseyel, huyu jini anakuja na wenzake, wawili. Anakuja na wenzake, samahani, anakuja na wenzake chini yake, ambaye au mmoja wao anaitwa Lafiel. Mmoja wao anaitwa Lafiel, wa pili anaitwa Thanaliel. Sasa huyu Ekaseyel ni kama ndio mkubwa wao. Sasa wakati anapokuja kufanya ino kazi, anakuja na hao wenzake ambao ni Lafiel na Thanaliel. Na nimeeleza vizuri, huyu kazi yake ni kuleta sasa kutoelewana na anaenda kumaliza ule uhusiano. Kazi yake ni kuleta kutoelewana, watu kugombana, na mwishowe kuleta ule uhusiano kufika mwisho. Alafu sasa kazi yetu ya mwisho, ama kabla hapo sijamaliza, itakuwa ni sasa tukishamaliza hapo sasa ndio tutamleta yule mwanamume sasa. Na katika hiyo kazi ya kuleta yule mwanamume tutamtumia huyu jini anaitwa Agares. Sasa Agares kazi yake huyu ni kuleta mtu yoyote ambaye ametoweka katika maisha yako, iwapo ni bwanako, ni mtoto wako. Na sasa leo tunaenda kumleta mume wako, ama kama wewe ni mume unaenda kumleta mke wako katika ndoa yako. Na sasa tukishamaliza hapo sasa kazi yetu, tutaenda tena katika step nyingine. Na katika hii step sasa hapo tutaenda kuhusisha mizimu. Tutaenda kuhusisha mizimu. Na wajua katika mizimu, mizimu ni hizi spirits, na spirits zinakuanga kila mahali. Hata ukienda mahali ambapo kuna miti kuna kuanga na spirits, ukienda mahali ambapo kuna maji kuna spirits, katika pia hali ya hewa kuna wako tofauti. Sasa tukishamaliza hiyo sasa ndio nilikuwa nimetayarisha, utachukua kama yai lako, nimechukua yai langu hili hapa, nimechukua yai langu hili hapa. Na hili yai leo special kazi yake itakuwa utaandika jina lako, na ukishaandika utaandika jina, si jina lako, utaandika jina la yule mwanamke. Hapa lazima upate jina. Utaandika jina la yule mwanamke na uandike unataka ule uhusiano uishi. Lakini usiandike jina la mume wako, maana ili yai tuenda kuliacha mahali ili mizimu afanye kazi yao. Sasa utaandika tu jina la yule mwanamke, jina la yule mwanamke, na ukishaandika jina la yule mwanamke alafu utalisomea hili yai, useme kuwa unataka kuwa ule uhusiano uishi kati ya yule mwanamke na yule mwanamume. Alafu sasa ukishamaliza kulisomea lile yai na ulizungumzie lile yai, sasa tutalichukua ile yai letu twende mahali ambapo kuna msitu kama park, ama mahali ambapo kuna miti mingi. Na ukifika hapo inatakikana uwe na senti ya chini, kwa mfano uwe senti ya chini kabisa, lakini iwe kwenye coins. Sasa utaongea na ili yai, alafu utachukua ile senti yako utairusha katika huo msitu. Na ukisharusha katika ule msitu sasa utachukua ile yai lako na ulirushe huko, uliache huko. Na tukishamaliza sasa hiyo step yetu ya mwisho sasa, hapo tutakuwa tushamaliza mambo yetu katika, tushamaliza limbwata yetu sasa ya kumrudisha huyo mume ama ya kumrudisha huyo mke. Na nawahakikishia zoezi hili likikaa zaidi, pengine baada ya miezi kama miwili utakuwa ushaona mrejesho. Kwa hivyo, na pia niko na group langu la WhatsApp, kwa hivyo huko ndo ninafundisha zaidi. Kwa mfano kama jinsi ya kuita hawa malaika nafundisha, jinsi ya kuita hawa majini pia kuleta ghadhabu, huko nafundisha kinagaubaga, maana katika YouTube sina muda mwingi sana wa kuelezea. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wako na interest, nitapeana namba yangu hapo chini, wanaweza kujiunga. Na kwa leo nitasema shukran. Kama kutakuwa kuna maswali jamani muniulize, kama kutakuwa kuna critics muniulize, pale mtakuwa pia mjaelewa pia nakaribisha maswali. Na kwa hivyo nasema shukran, jioni njema, asanteni.